DW Habari za Afrika.
Abuja. Rais wa Nigeria Bola Tinubu ametoa wito wa kusitisha maandamano makubwa ya kupinga ongezeko la gharama za maisha nchini humo. Kiongozi huyo wa Nigeria amesema mikutano ya kampeni imegeuka na kuwa ya vurugu, akiwalaumu watu wachache wenye ajenda ya kisiasa kwamba ndio wanaochochea maandamano hayo. Licha ya wito huo, maandamano hayo bado yanaendelea katika maeneo machache ikiwa ni pamoja na mji wa Lagos ambao ni kitovu cha uchumi nchini Nigeria. Rais Tinubu katika hotuba yake ya kwanza kwa umma juu ya maandamano hayo amesema anaelewa machungu na mfadhaiko uliosababisha watu kuandamana, lakini amewahakikishia Wanigeria kwamba serikali yake imejitolea kusikiliza na kushughulikia wasiwasi wa wananchi. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeripoti vifo vya waandamanaji 9 katika makabiliano na polisi na watu wengine 4 waliouawa kwa bomu. Hata hivyo, polisi ya Nigeria imekanusha ripoti ya Amnesty International. Tunis. Rais wa Tunisia Kais Saied aliyejilimbikizia madaraka makubwa miaka miwili baada ya kuchaguliwa katika uchaguzi wa mwaka 2019 leo amewasilisha fomu ya kugombea tena urais katika uchaguzi wa Oktoba 6. Saied mwenye umri wa miaka 66 amewaambia waandishi wa habari mjini Tunis kwamba uamuzi wake wa kugombea urais ni sehemu ya kile alichokiita vita vya ukombozi kwa nia kuanzisha jamhuri mpya. Wachambuzi wamesema wapinzani wa Saied wamekabiliwa na vikwazo katika azma yao ya kuwania urais, huku baadhi wakitiwa gerezani au kufunguliwa mashtaka. Kiongozi huyo hata hivyo amekanusha madai kwamba serikali yake inakandamiza sauti za wakosoaji. Hatua ya Saied kuwasilisha rasmi fomu ya kuwania urais imetokea siku mbili tu baada ya mkosoaji wake mkubwa Abir Moussi ambaye amekuwa gerezani tangu mwezi Oktoba pia kuwasilisha fomu ya kuwania urais. Bamako. Mali imetangaza kuvunja uhusiano wa kidiplomasia kati yake na Ukraine. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya msemaji wa serikali ya kijeshi Kanali Abdullahi Maiga kulaani matamshi ya Andriy Yusov, msemaji wa shirika la ujasusi la kijeshi la Ukraine, aliyekiri jukumu la nchi hiyo kuhusika katika mapigano yaliyosababisha vifo vya wanajeshi wa Mali na wapiganaji mamluki wa kundi binafsi la kijeshi la Urusi Wagner katika mapambano ya mwishoni mwa mwezi Julai katika eneo la kaskazini ya Mali. Mapigano makali ya siku tatu yalizuka karibu na mpaka kati ya Mali na Algeria tarehe 25 mwezi Julai katika kambi ya kijeshi. Waasi wanaotaka kujitenga wakiongozwa na Watuareg wamesema wamewaua wapiganaji 84 wa kundi la Wagner na wanajeshi 47 wa Mali. Waziri Mkuu wa Mali Choguel Kokalla Maiga amekiri kwamba jeshi la serikali lilishindwa vibaya katika vita vya Tinzaouatene. Kanali Maiga amesema hatua ya Ukraine imekiuka mamlaka ya Mali na kwamba huo ni uingiliaji wa kigeni usiokubalika ambao ni sawa na kuunga mkono ugaidi wa kimataifa. Na hatimaye Nairobi. Mkahawa maarufu wa Treetops ambao malkia wa Uingereza Elizabeth alikuwa ameutembelea mwaka 1952 kabla ya kutawazwa kuwa malkia umefunguliwa tena baada ya kufungwa wakati wa janga la Uviko 19. Mkahawa huo ulifungwa mnamo mwaka 2021 wakati wa janga la Uviko 19 lililoathiri sekta ya utalii sio tu nchini Kenya bali duniani kote. Wakati wa hafla ya ufunguzi, mwenyekiti wa bodi ya utalii ya Kenya Francis Gishamba amesema nchi hiyo inasherehekea ufunguzi upya wa moja kati ya nguzo muhimu ya utalii nchini humo. Gichamba ameeleza kwamba kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2019 Kenya imepokea zaidi ya wageni milioni 2 na sasa inalenga kupokea wageni milioni 3 kufikia mwisho wa mwaka huu. Hafla hiyo ya ufunguzi ilihudhuriwa pia na makamu wa rais Rigathi Gachagua, balozi wa Uingereza nchini Kenya Neil Wigan, miongoni mwa viongozi wengine.
Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.